PTVTanzania, PTVTanzania.
Kwanza na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawapasa kuitikia, kazi iendelee. Watu wengi, sio wengi sana, lakini watu muhimu wamekuwa wakinipigia simu na kuniandikia message, na baadhi yao wanawatuhumu sana viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wanaacha mambo yako shagar bagra, hawaingilii kati mambo, na wanasema hasa katika mambo ya kisiasa. Na nadhani wanaosema sana ni watu wa Chadema. Kwa hiyo chochote mtakachosema, nyinyi watu wa dini wanafiki wakubwa, hamuingilii kati, mbona hamsemi? Nyinyi sio watu wa haki, nyinyi watu wa dini. Mimi ndo natuhumiwa kweli kweli, kwa sababu watu wengi wanafikiria mimi na uswaiba na CCM na hasa Chadema. Wanafikiria Mzee Upako ana uswaiba na CCM. Na ni kweli, siwezi kukataa, mimi na uswaiba na CCM. Mimi sio mwana CCM. Nadhani kama nilikuwa mwana CCM zamani, kamanda wa vijana wa chipukizi mkoa wa Iringa, mwalimu wetu wa shule Barankena pale Gangilonga. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mbadala, lazima uwe mwana CCM, ndio ilikuwa maadili yetu. Na sisi tumeimba nyimbo za tano, tulikuwa tunasoma chekechea, Baba Nyerere, ongeza majera wafungwe wapinga tano, ongeza majera wafungwe. Kwa hiyo kama usaibu wa CCM, basi mimi na CCM inatokana na historia. Historia yangu binafsi na historia ya nchi yetu. Tegemei kwamba naweza kuja kuwa mwanachama wa chama chochote, sio CCM, chama chochote. Kafu watu wangu, CCM watu wangu, TLP watu wangu, na watu hata ambao hawana chama ni ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, Watanzania wenzangu. Ndio kinachonikutanisha mimi na Watanzania wenzangu ni Utanzania wetu. Utanzania ndio unanikutanisha na Watanzania. Na hasa itazama kuhusu nchi. Kule wanaitana makomrade. Comrade ni watu ambao wana mitazamo inayofanana. Basi ndio wanaitana makomrade. Kama mitazamo yetu kuhusu nchi inafanana, basi na hasa katika eneo zima la amani, utulivu, usalama na utamaduni wa nchi yetu, mila nchi yetu, sheria za nchi yetu. Na naposema utamaduni ninamaanisha kwa kweli utamaduni wa nchi yetu. Utamaduni wa nchi ni zaidi ya ngoma. Unapoongea mila nchi ni kitu zaidi ya kwenda kutambika. Unapoongea utamaduni wa nchi unaongea kitu zaidi ya ngoma zile za kwetu za asili. Na mwisho, sheria za nchi yetu. Watu wengi wanasema nyinyi viongozi wa dini wanafiki wakubwa. Na mimi hasa mimi natukana sana. Ukiona mimi kwenye mitandao natukanwa, ujue ni Chadema. Nasema hili ili mjue ninachoongea sina hiyo, ni Chadema. Mtu nimetoa hoja, watu wanaacha kuzungumza hoja na ubiri tukana matusi, mlevi, pombe wewe, unakunywa si mipapa si mikonyagi, ni Chadema. Na ushahidi kabisa ni wanachama wa Chadema. Na hata kuna mtu mmoja anaitwa Askofu Makula ambaye kunituhumu sana au kumtaka Magufuli sio aniadhibishe Chadema. Nimejiuliza sasa hivi Chadema mimi nimewakosea nini? Nikajua la, hao wanajua mimi na uswaiba, wanadhani wao kwa mimi na uswaiba na CCM. Kwa hiyo wanataka kunitoa katika mioyo ya Tanzania kwa kunichafua. Kwa njia mbalimbali, si mimi si unaona yule mtu wao yule anaitwa Kigogo, si mzee upako mzinzi, si mlevi. Utafikiri mabaya yote ni ya kwangu. Utafikiri mabaya zote za kwangu hizi basi. Sababu Wakikutoa katika mioyo ya watu, wanadhani wao watakuwa wamepunguzia nguvu CCM. Kwa hiyo wanapiga wale watu ambao wanadhani hawa wana uswaiba ni na CCM, siwezi kuwa nini, sababu ndio dunia. Ushakuwa bondia, usiogope nundu. Na kadhalika na kadhalika. Dunia ndivyo ilivyo. Dunia ndivyo ilivyo, ndivyo hivyo tu. Kwa hiyo ninachokisema hiki ujue nakisema kwa sababu ya nchi, si kwa sababu ya Chadema. Kwa sababu Chadema si rafiki zangu, wanachama wao na baadhi ya viongozi wao. Ukiwa tu mahali nimetukanwa mimi juu ya Chadema, kwa uchache pengine wachungaji, lakini hasa Chadema kwa 80%. Na chuki ya Chadema ilikuwa kubwa sana baada ya John Magufuli, rais wa Tanzania, kuja kusali kanisani kwangu. Hapo ndio chuki ilikuwa kubwa kabisa kabisa. Wakuwa wanakuja wengine kusali kanisani kujua nasema nini. Oh, kuhusu barabara, sio umejua barabara umeshalewa, wewe pumbavu. Wewe sio mzee upako wa zamani, wewe kwisha, wewe umenunuliwa, wewe mlevi wewe. Chadema, Chadema. Mengi mengi jinga tu. Lakini unaacha tu. Kwa sababu kama ndivyo sivyo, hata mtu ujue ukweli una nguvu. Mtu akiongea ujinga ujinga jinga, ujinga ushinde akili hata siku moja. Ujinga utapaki ujinga tu milele na milele. Na kamwe ujinga huwa hauishindi akili. Wala ujinga hauwezi kutawala akili hata kidogo. Labda akili hiyo imeamua yenyewe kutawaliwa na ujinga. Sasa miaka 60 ya uhuru, mwenyekiti wa Chadema amekamatwa na serikali kwa mujibu wa sheria na uchunguzi, serikali imejiridhisha, imempeleka mahakamani ili mahakama ipitie pitie iweze kumhukumu kama gaidi na kadhalika na kadhalika. Lakini Mbowe ndugu yetu amekuwa mbunge mwenzetu kwa zaidi ya miaka 10 bungeni nadhani tumekuwa naye. Mimi ukiniuliza mzee Upako, katika hisia zako unafikiri kweli Mbowe ni gaidi? Kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Napata ukakasi kabisa. Kusema si gaidi napata ukakasi. Siamini kwamba vyombo vya sheria vinaweza kubambikia mwenzao kesi kubwa kama hilo. Siamini hivyo. Kwa kusema Mbowe ni gaidi napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi pia napata ukakasi, kwa maana siamini kwamba vyombo vya serikali inaweza kumbambikizia mtu kesi kubwa kama hiyo. Mbowe ni gaidi. Kama serikali imejiridhisha kwa Mbowe ni gaidi, anastahili kufungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa baharini. Kama kweli Mbowe ni gaidi, alikuwa anapanga njama za ugaidi kweli kabisa, kweli kabisa, mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele ya makaburi ya waasisi wa nchi yetu, mbele ya Mungu wa milele. Mbowe ni gaidi kweli kabisa. Mtu hatari sana huyu, sana. Anastahili kuadhibiwa ili ajifunze yeye na wengine wajifunze kuwa na nia ovu dhidi ya nchi yetu kwa kiwango cha ugaidi. Lakini kama Mbowe si gaidi, ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumtenzee kesi ya ugaidi ili kumziba mdomo. Sio tu hatuitendei haki, hatumtendei haki Mbowe, hatuitendei haki sifa na historia nzuri ya nchi yetu yenye undugu, utu, umoja na mshikamano. Tanzania sio nchi ya wahuni, ni nchi ya watu wenye utu.
Tanzania sio nchi ya wahuni. Wahuni ndio wanauana bila sababu, kwa sababu ya siasa. Wanapigana risasi, wanafungana. Lakini Tanzania hatuko hivyo. Kama tuliua, tulijiridhisha kwamba Nduli Idi Amin na askari wake wanastahili kuondoka katika mipaka ya nchi yetu. Ni hatari kwa usalama na heshima ya nchi yetu. Hata Mungu alikuwa na sisi. Ndio maana tulishinda vita vya Kagera. Na waovu wengi tu tuliwashinda. Lakini hivyo hatuko hivyo sisi. Sisi ni watu waungwana, tuna utu, tuna undugu. Tumefundishwa kusema kweli, uongo kwangu ni mwiko na fitna kwetu hapana. Tanzania sio nchi ya wahuni. Kama Mbowe kweli ametushinda hoja za kisiasa, tukaamua tumzuie mdomo kwa kumweka ndani kule, kumnyang'anya uhuru wake, kumnyang'anya heshima ya utu wake. Maana kumfunga mtu ndani, mimi nimekaa ndani, mimi kukamatwa mimi Kigajinga nikakaa kule Keko. Keko si mahali pa kumweka mtu ambaye hastahili au Ukonga. Ni mahali pa mtu mhalifu. Nilipokuwa Mikeko nilikuwa nalala saa 11. Saa 11 nimelala siku nyingi. Nalala hapo, mnakunya hapo hapo. Si mahali pa kumweka mwenzako kwa sababu tu na unajua kabisa huyu hana kosa hilo. Lakini ukituma mabavu yako na nguvu zako zile ambazo umepewa na umma kumdhalilisha mtu na kumnyima uhuru wake. Unamnyima uhuru wake yeye, familia yake, rafiki zake, watu wote mnawasababishia sononi, msongo wa mawazo. Unaona duniani si mahali pazuri pa kukaa. Wataanza kuchukia nchi yao. Mbowe ana watu nyuma yake. Na watu wanafikiri, msifikiri jambo la Mbowe ni dogo, sio dogo. Kisiasa mnampa umaarufu Mbowe bila sababu. Kisiasa mnampaisha. Hivi Mbowe mtamwachiaje sasa? Mtamwachia kwamba hana hatia? Nani atawaelewa? Kitaifa na kimataifa. Mnawapa mianya watu wabaya wa nchi yetu. Mnawapa sababu. Mungu anamwambia Daudi, Daudi unafanya makosa kwa hasara yako mwenyewe. Unawapa sababu maadui ya kuzungumza. Sasa huyu kumweka ndani kesho Mbowe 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 Mbowe. Gaidi afu kusema gaidi. Akisema pengine katikati gaidi. Gaidi. Kaeni, angalieni saikolojia ya nchi katika jambo la Mbowe. Mtajua mzee Upako anasema nini. Angalieni saikolojia ya nchi. Mtajua chifu anasema nini. Chifu anasema nini. Mimi mwenyewe naumia. Nimesema Chadema si watu wangu. Watu ambao wanatamani hata nife leo nifukie kwenye shimo ni wafuasi wa Mbowe. Kwa sisemi kwa maana ya Mbowe, nasema kwa maana ya heshima ya nchi yetu, nchi yenye utu, yenye undugu, nchi ya watu wenye busara, nchi ya watu wenye hekima, wenye utu. Tanzania sio nchi ya watu washenzi, sio nchi ya watu wahuni. Hata kidogo. Haiko hivyo. Tanzania ni nchi ambayo haina si hivi katika Afrika. Tanzania imefanya nchi gani? Mimi nashindwa kuelewa. Tanzania tuko tofauti kabisa. Uendeshaji wetu wa nchi yetu si kama Kenya, si kama Rwanda, si kama Uganda, si kama Zambia. Tuna namna yetu ya kuendesha nchi. Na ndio maana tuko salama mpaka leo, tuna amani mpaka leo. Tuna namna yetu ambayo kule miaka 60 ya uhuru wazee waliweka misingi fulani. Kama Mbowe ni gaidi, anastahili anachopitia. Lakini kama ndivyo sivyo, sisi ni ndugu. Kama pengine nani asiyejua?
Nani asiyejua? Tumepata msiba juzi mkubwa kabisa. Tumeondokewa na rais wa nchi akiwa madarakani. Haijawahi kutokea. Tumempata Rais Samia Suluhu Hassan atuongoze kwa mujibu wa katiba, aokoe jahazi ili nchi yetu isizame. Tufike pale mpaka uchaguzi 25. Huyu mama Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu akiwa tu na miezi mitano, si mitatu, miwili, misaba, kina Mbowe wanaanza katiba mpya, katiba mpya, wanaanza mambo ya hapana. Tungetumia njia nyingine kumwambia Mbowe, sikiza bwana, tumetoka kwenye msiba wa rais, wewe unajua. Na Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa Rais ana miezi mitatu. Lazima tumpe wakati wa kujua afanye nini, wapi na lini. Hakupanga kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni makamu, hata kama alishiriki, lakini si katika hiyo ngazi hiyo. Kwa lazima ili nchi kubwa, kuongoza watu sio jambo dogo. Lazima tumpe mtu, tumpe rais wakati wa kujua kwa nini lile lile pale nifanye nini, mwenzangu aliishia hapa, mwenzangu hapa alikosea, bidi nisahihishe hapa, maana hata John Mkwepo kuna mambo angesahihisha. Ndio lazima pale pale lazima ajipange. Sasa mwezi kuitwisha nchi mizigo yote kwa wakati mmoja. Gari hii tani 10 unatoa mizigo tani 40, ita collapse. Tuache mama ashughulikie mambo ya uchumi kwanza, afya kwanza. Siasa zipo tu. Amesema siasa tuipe muda kwanza, nishughulikie hili jambo. Akili tu ya kawaida tu. Ni nchi. Na yule ni rais. Jukumu lake ni zito. Kwa Mbowe angeambiwa tu, sio kwenye mikutano ya hadhara, si rafiki yetu. Alikuwa mbunge mwenzetu. Si Mkristo mwenzetu, si Muislamu mwenzetu, wewe labda Muislamu si Mkristo, si mwenzetu. Eh bwana, hatukuruhusu mfumo wa vyama vingi kwa maana ya fujo. Mfumo wa vingi tuliruhusu mawazo mbadala yenye lengo ya kujenga nchi kiuchumi, kisiasa, pia hata tujenge, tuendeleze amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa wewe unakoenda mwenzetu siko. Uwe muelewa. Hatuanza mfumo wa vyama vingi hapa kupanda miroho ya uasi, watu waasi nchi yao. Hatuanza mfumo vingi hapa nchi ya vurugu. Spidi kali kidogo, punguza spidi. Naamini Mbowe ana busara, angeelewa. Angeelewa. Wazee wenzake wake kina Mtei wa kule, kina mzee Msuya wapo, watu wako hapo, watu hata marafiki zake na James Mbatia wapo. Kwa bwana spidi kali kidogo. Tupunguze spidi. Tusipelekeshe nchi. Tufikiri nchi ikiharibika hasara itakuwa ni ya Samia Suluhu Hassan. Nchi ikiharibika hasara yetu wote. Wahanga takuwa sote kabisa. Tusitamani kuchukua dola kwa njia yoyote hata kama nchi ikiharibika. Hapana, hapana, hapana. Hapana. Tumwambia vile. Angekataa kusikiliza sasa itakuwa ndio. Lakini kusema kwamba ni gaidi, mimi napata tabu, napata ukakasi. Kusema Mbowe sio gaidi napata ukakasi. Kama si gaidi kweli hawa wangemzingizia. Kama wanamzingizia wanafanya kosa kubwa sana. Kama kesi ya Mbowe gaidi ni ya kutengeneza, wanafanya kosa kubwa sana ambayo lina madhara makubwa. Sio kila jambo tuamue kwa kutumia nguvu. Mama yetu yaamue kwa kutumia busara, hekima na kuzungumza. Nguvu itumike pale inapobidi. Ndio. Usifanye vile hata kidogo. Usifanye hivyo hata kidogo. Hata kidogo usifanye hivyo. Usifanye hivyo hata kidogo. Hata kidogo usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa. Kwamba kila jambo nguvu tu, nguvu tu, sisi ndio mtafanya nini? Hapana, usiseme hivyo. Biblia haitaki ubabe kwenye uongozi. Biblia haitaki ubabe kwenye uongozi. Ukristo hautaki ubabe kwenye uongozi.
Sio kila jambo mtume ubabe tu, ubabe tu, ubabe. Mimi sasa mtanifanya nini? Mimi ndio mimi. Wewe usiongee mambo hayo. Wewe mtu mzima una miaka zaidi ya 60 afu unakuwa na kiburi. Unakuwa na miaka michache 40, 37, sasa hujaona mengi. Miaka 60, 70 unakuwa na kiburi. Kiburi cha nini? Umeona mawaziri wanakufa. Kiburi cha nini? Umeona marais wanakufa. Kiburi cha nini? Umeona mwalimu alikufa, Kambarage alikufa. Haya, mzee Mkapa kafa. Kiburi cha nini? Haya, mbali juzi kafa Magufuli. Kiburi cha nini? Mtu mzima umeona mengi. Umeona mengi, kiburi cha nini? Kiburi vijana sababu hawajaona mengi. Kwa bwana maprofesa wanakufa, wanaacha majumba, wanaacha heshima. Kitu ambacho hakifi ni matendo tu ya mtu. Matendo yanaishi milele. Kwanza matendo, Biblia inasema yanatangulia. Matendo tutangulia. Matendo utayaacha duniani. Ulitenda nini utaacha duniani. Na mengine mbele ya hukumu yamekutangulia. Lakini vyeo hatuvinavyo, majumba hatufinayo, tutaacha tu. Lakini matendo. Mwende mwige mfano mzuri wa Mzee Mwinyi. Miongoni mwa siri za Mzee Mwinyi kuishi maisha marefu ni huo utu wake. Utu wake, uungwana wake na uchaji Mungu wake. Sasa swala hili msiseme hivyo. Tujenge hoja za kisiasa kuwashinda wanasiasa. Ndio, hivi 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 mnaifanya nchi ikae hivi tu hivi hivi. Na mami ndio kitu kibaya. Nilikuwa naongea na wewe ana kwa nikikueleza madhara yake, kwa naongea haya. Madhara nikikueleza. Tena ningekwambia kwa ulikuwa ungenielewa. Hakuna wakati mzee Upako amelenga jiwe hivi afu nikapiga pembeni, haijai kutokea. Wewe si unajua? Wewe si unajua? Nimekuwa kwenu na saa miaka 17. Lini nimesema jambo halijatokea? Liwe la Biblia, mimi sio nabii. Mimi ni wanasema wale wanani wale wachambuzi. Mimi sio nabii, mimi ni mchambuzi tu. Mchambuzi tu. Lakini chifu kule kwetu chifu anasema mkunguruka. Une nsorori, sio mkunguruka. Mkunguruka ni manabii. Une nsorori. Une mwanafiari nsorori. Wasorori wao wanaona. Une nsorori wanaona kwamba hii njia hii huko tunakwenda huko, hata tukifika tafika tukiwa hoi, tupite huko. Sasa mzee Upako unasema Mbowe aachiwe au mimi wanayemwachia Mbowe ni serikali na mahakama. Mimi na kitu gani? Mimi nasema tunapata ukakasi wenzenu. Kwa Mbowe ni gaidi.
Kweli gaidi. Tukisema si gaidi, ni kweli wanaweza watu wazima kama hawa wakamsingizia mtu kweli hivyo, wakamsingizia tu mwenzao, ndugu yetu, rafiki yetu, aliyekuwa mbunge mwenzetu. Jamani, kweli tumnyime uhuru, tumpe wakati mgumu sana.
Fikiri mara mbili katika miaka ya uhuru. Nasema asante Julius Kambarage Nyerere, asante sana, pumzika kwa amani. Nchi bado ipo, imepiga hatua na mengine mengine mengi, na Kiswahili chako mwalimu kimepewa siku maalum kila mwezi wa 7 dunia itasimama kukienzi Kiswahili cha Kambarage. Ndio. Lakini sisi wengine hatukioni Kiswahili, hatukipigi debe tena. Tanzania Kiswahili ni utamaduni wetu. Ndio kitu ambacho kinatuunganisha. Dumisha uhuru na moja ya tena waume na watoto, hii ni ngao zetu Afrika na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki watoto wa Tanzania. Dumisheni undugu, dumisheni upendo. Waislamu mwe mnakwenda msikitini kusali sana, na Wakristo mwe mnakwenda kanisani. Kuitana manabii wa uongo, si manabii wa sheria ya nyote ni ndugu, msifanye hivyo. Kuitana sio Waislamu sio za sisi wote ni Watanzania.
Wakristo, wewe acha hiyo. Sisi wote ni Watanzania. Bye bye. Asante.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.